Simba wamequalify kuelekea nusu fainali. Nipo na Mzaramo hapa. Mzaramo, umeitazama Simba kwanza, una furaha kiasi gani kuelekea nusu fainali?
Kwanza ni mshukuru Mungu kwa hiki tulichokipata. Kazi haikuwa rahisi, kazi ilikuwa ngumu sana, lakini tuwashukuru viongozi wetu, tuwashukuru kwa wanasimba wote na mvua na siku ya kazi, lakini wamekuja kuiangalia Simba yao kwa furaha kubwa na wameweza kuhakikisha kuifanya Simba washangilie kama mashabiki wa 12 na kuweza kuibuka ushindi. Lakini pia niwashukuru na watu wengine wote, viongozi wa TFF na viongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan, vijana wake waliokuja, tuwashukuru. Lakini pia nasema tu, siku zote tunasemaga kwamba kuna kwa kukaja kuisa nienda kubuja kitali.
Unamaanisha nini Mzaramo?
Hapa sisi nyumbani wakija na nguo wataondoka uchi. Tukiwa tunasema wanatuona kama machizi. Kuna wachambuzi walioenda kula futari huko wamebadilika.
Wachambuzi wanasemaje Mzaramo?
Yuko mchambuzi mmoja anakwambia kwamba Simba kule alienda alichezewa kiplani tu, ambayo mwanzo hatukumuona hivyo. Kwa hiyo mfikishieni mkalaboko. Kwa hiyo kama wale walifanya kule plani na sisi tumefanya plani. Kwa hiyo wanasema hata kama tumetawala tulikuwa tunarukaruka tu. Kasema hivyo. Kwa hiyo mengi yatasemwa, lakini Simba hata ukimsikia CPA Amos Makalla alisema anayeweza kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa ni Simba peke yake. Hao wengine wote vipofu. Ndio maana umeona Simba hapa amequalify, amepata pointi 9. Hao wengine wamepata pointi 4. Kwa hiyo ina maana tuko mbingu na ardhi. Na siku zote kabisa Kinega, yani Kinega hawezi kuruka kama mwewe. Kwa hiyo wale wenzetu kama ni vinega tu. Na tunawaambia waliyazungumza mengi hao watani zetu.
Wakina nani hao Mzaramo?
Walizungumza mengi, lakini sisi tumewaruhusu waje uwanjani. Walizungumza mengi. Sijui kila mtu akafanye, sijui makafara na nini na nini. Tunawaambia hii tumewasamehe. Hii walioyafanya na nini tumewasamehe.
Wamefanya nini Mzaramo?
Mechi ijayo kama mtu atatia nuksi yake yoyote tunafunga turubai. Yoyote atakayofanya sijui mambo yake ya ushirikina na nini. Unajua siku zote
Fainali ya kwetu
aliokota kuni ndio alichuna.
mpaka finali
Yani we unaokota kuni, wenzako tulichuna kamba mbichi.
Mzaramo
Kwa hiyo wao chaka wanalopita sisi tushapita zamani. Kwa hiyo ndo tunawaambia sisi, mtu atakayotia mguu kwenye mechi ya Simba basi anatakiwa tutafunga turubai kwao.
unamaanisha kwamba
Kama wanatuma sijui mzee wao mzee Mpolo, sijui mzee Mang'anyi, sijui nani, tutafunga turubai. Watadondoka mmoja mmoja. Simba huyu hatari. Huyu Simba hatari. Huyu Simba kacharuka, anatakiwa kutafuna tafuna. Hawa mashabiki unaowaona wote wanahitaji kombe la shirikisho wamletee Mama Samia Suluhu. Kwa hiyo tunawaambia tu. Kwa hiyo si unamuona mzee wa ubaya ubora, umemuona mzee Azim Dewji, rais wa hamasa. Kwanza yeye aliweka ile pasi na goli milioni 5. Pamoja Mama Samia kaweka milioni 10.
milioni 10 of course.
Lakini Mo Dewji wale wote sijui Mo hafai kati ya 700 milioni 700.
Milioni 700.
Sasa watu wasinaniu tumsapoti huyu tajiri na hawa wote wenye mapenzi ya kweli na hii klabu tuona niu. Tunashukuru viongozi wametupambania vizuri, wameweza kutufanya furaha yetu imekuwa zaidi. Leo mwana Simba yoyote ukimuuliza unalala wapi, atakwambia niachie, nitajua huko huko.
Wewe unaenda kulala wapi Mzaramo wewe kama wewe?
Nitajua huko huko. Si niko na wana Simba wenzangu, hata kama sijalala siku mbili basi tunaburudika, tunafurahi.
Mzaramo umemtazama Elie Mpanzu mechi zote mbili. Kulikuwa kuna maneno kuhusiana na Elie Mpanzu na Pacome Zouzoua. Anachokifanya Elie Mpanzu, hii performance kwako inaendelea kukushawishi kiasi gani?
Bwana, unaweza kumfananisha Kinega na Mbuni. Unasema mkubwa Kinega. Kinega na Mbuni huwezi kuwafananisha. Elie Mpanzu nabii kibisa wala anakimbia na mpira kama kaushika mkononi. Sasa huwezi kumfana mtu chenga zake za mkokonoko, akipiga ya kwanza akachukuliwa, ana mbio anakimbia kama yule nani mnyama alompanda mdo Ibo hatari. Kwa hiyo ina Elie Mpanzu ni mbingu na ardhi, na huyo unayomsema, na hata kama kuna wengine wote hawawezi.
Pin Camara amedaka penalti mbili leo hii. Pengine ubora wake na anachoendelea kukifanya kwenye ligi ni zaidi kwamba naye pia anaendelea kuwa bora katika kikosi cha Simba.
Pimpin Kamara sawa na Diala 23.
Pin Camara Mzaramo.
Pimpin Kamara sawa na Diala 23.
Umefikia huko.
Sio umefikia huko, si unaona? Wewe si unaona? Haya.
Nikikwambia haya Shomari Kapombe sawa na yule nani miguu mibovu ya ukwasi 100, utabisha. Shomari Kapombe sawa na ya ukwasi 100 ya ukwasi. Hatari kubwa kubwa.
Ubora wa pili.
Mohamed Hussein ukidhaniu sawa na yule nani Dege Joni wa Mwanza yule 14.
Midege miguu kama dege, midege milioni.
Hey, kikosi cha Simba ndio maana sasa hivi wanabweka bweka sana. Wanabweka kwa sababu Simba huyu mkali. Hey, huyu mkali kujisemea mkulia enka ya rekobara anamena. Simba huyu wa mwituni ni mbaya, analuma.
Pengine kwa leo hii Mzaramo itakuwa ni historia siku hii, tarehe hii, utoisahau kwenye maisha yako Simba kuqualify kuelekea nusu finali.
Sio tulishafanya huko nyuma, labda tuchukue. Sio tushafika mwaka 93, mimi niko mjini, we mjini, sijui ulikuwa upo au sijui ulikuwa unanyoa. Mwaka 93 juzi tu mimi nipo, tumecheza fainali. Kwa hiyo ina maana mimi ninachotaka ili kombe tulilete Tanzania.
Inawezekana Mzaramo.
Hakuna timu isioanzisha kitu mwenzio akafuata. Simba ndo inaanzisha vitu vyote, alafu wengine wanafuata.
Kufika fainali kuna Zamalek na Stellenbosch, ni mchezo ambao unatazamiwa sana na ni mpinzani ambaye Simba anamsubiri kati yao. Aje nani?
Sisi tunamhitaji yoyote, kwa sababu hata ukimpata huyo uko mbele utampata mwingine yoyote. Wale wagumu ndo tunataka watangulie mwanzo kuliko wale wepesi. Ila maana akibakia mwepesi kule tunachukua ubingwa ovyo.
Mzaramo, mwanzo ulitaja kwamba wachambuzi walisemea Simba vibaya. Wapo wachambuzi ambao walisema kwamba Simba inaanza kujenga kikosi na haitafika mbali na kufanya vizuri msimu huu. Pengine wanachokifanya Simba na wachambuzi walichokizungumzia ni vitu viwili tofauti.
Hii ya kusema kwamba anajenga kikosi tuko pamoja. Maneno ya kocha na maneno ya sisi tunajua tuna kikosi 70% ni kipya, lakini tuna vijana wadogo wadogo wanakimbia utafikiri wamefunga bolt. Umeona? Kwa hiyo ina maana ukisema tunajenga kikosi ni sawa, lakini wakisema hatutafika mbali au sasa unawaambie nani anafika mbali? Nani anafika mbali kama si hatufika mbali? Huyo wa kufika mbali hayupo. Katolewa mwaka kundi. Sio wanasemaga mwaka robo.
Unamzungumzia nani?
Huyo ambaye wanamzungumzia atafika mbali.
Chula chula chula.
Kashaondoka. Vinvinywila Magwiti kashaondoka. Tumebakia sisi. Huyo ndo alokuwa sisi tukicheza tunafahamu mwaka robo, mwaka robo, mwaka robo, ambayo wao wamefikia mwaka kundi. Mimi nawaambiaga kila siku, ngedere sio kwamba hataki chai. Kuipata chai ndo mtihani. Birika atapata wapi? Kibiriti, moto, kijiko, birika. Anaenda kula mahindi huko polini. Kila mtu chai anaitaka. Kwa hiyo Simba kufika hapa ni wale lazima wanune, waweke husda, kwa sababu wanapataka alafu wanajifanya hawataki.
Kwamba matokeo leo yameumiza sana upande wa pili, unachokimaanisha?
Wameumia wao watu tuliowatoa Al Masry. Sisi tuliwaambia Al Masry tukija hapa tutalipa kisasi. Tutalipa kisasi. Na kweli tumewapiga vizuri tu. Kwa hiyo wamepigika vizuri na wameelewa, hawajadhulumiwa. Pamoja wamefanya vurugu. Lakini
Walichokifanya kuchelewesha muda, pengine ilikuwa target yao ni kuelekea kwenye penalty.
ndo mambo yao hayo. Kwa hiyo kwenye penati ndo kubaya. Huyo Kamara utamwambia nini? Anadaka tunda za ubuyu usiku huku kafunga kitambaa. Sasa itakuwa lile bolu kubwa kama hivi. Tunda ya ubuyu anafunga kitambaa alafu ile chap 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 na yule kocha wake wa makipa hatari. Chap chap. Sasa itakuwa lile bolu kubwa.
Mzaramo, tukiachana na hilo ya